Ndugu zangu katika imani, taufiki ya Allah subhanahu jalla jalali ni mwanajeshi miongoni mwa wanajeshi wake, anawapa nguvu kwa mwanajeshi huyo wale waliokuwa katika msimamo katika maisha ya dunia. Na kwa ajili hii Muislamu anapokuja kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu jalla jalalu, akasimama akapiga takbiratul ihram, akasema Allahu akbar, ya kwamba Allah ni mkubwa, na akaingia katika sala yake, matlubu minhu, basi inatakiwa ili sala yake itimie, miongoni mwa atakayosema aseme ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Kwa maana mwanadamu la yastankif an sirati llahi almustaqim, mwanadamu hawezi kuwa yeye hana shida na njia ya Allah mtukufu iliyonyoka, na yeye hawezi kuipita njia hiyo kwa nafsi yake pasina ya kupata msaada kutoka kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Limadha? Lianna shaytana fi tarabbusin minhu, kwa sababu shaytani yupo katika kumvizia na ili amtoe katika ile njia. Wama akthara almulhiyat, na wingi ulioje wa mambo yenye kupotosha na kudanganya na kumfanya mtu afuate matamanio ya nafsi yake badala ya kufuata siratullahi mustaqim, njia ya Allah mtukufu iliyonyoka. Alhasil ayuha alikhwa almu'minun, alhaqu bayin wa siratullahi bayin, haki iko wazi na njia ya Allah mtukufu iko wazi. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, hakika ya wale wanaofanya ya wema ndio watakuwa katika yenye neema, kwa sababu wapo katika siratullah, katika njia ya Allah mtukufu. Ama wale ambao ni waovu, bila shaka watakuwa katika mafikio mabaya, kwa sababu wamepita njia isiyokuwa ndio.